Ni hali halisi ya uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, na kama unavyotazama hali halisi ya uwanja ambao umesheheni kwa hivi sasa, na kama unavyotazama hao ni mashabiki wa Simba sasa wakiwa wanaingia kwenye uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa kwenda kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Vipers, mchezo utapigwa majira saa 1 hii leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama mageti yote yakiwa yameshafunguliwa hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama watu bado wakiwa wanazidi kuingia ndani. Ink Media tuko hapa katika maeneo haya, na kama unavyotazama hao ni baadhi ya raia wakiwa bado wamekaa katika vijiwe na wakiwa bado wanaangalia kile ambacho kinakachoenda kwenda kutokea hapo baadaye, na watu wakiwa bado, watu sio wengi sana kufika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na vibunge vingi sana vya watu wakiwa wamesheheni, na kama unavyotazama hilo ni gari la Vunja Bei likiwa lipo hapo likiwa linakata tiketi kwa yule ambaye anahitaji kuingia kwenda kutazama mchezo Simba dhidi ya Vipers kule nchini Uganda, na watu wakiwa bado wanazidi kutapakaa hapa, na Waswahili wanasema kwamba kwenye sherehe yoyote ya Simba basi mwenyeji wake ama mtani wake lazima naye pia awepo. Hizo ni jezi za klabu ya Young African nao pia zikiwa zimetundikwa hapa katika uwanja Benjamin William Mkapa, na kwa wale ambao wanaohitaji kwenda kununua hizo jezi basi nina imani kwamba wanaweza wakanunua. Hicho ni king'ora, sijui ni cha nani, cha waziri ama naibu waziri ama kiongozi wowote wa taifa la Tanzania. Lakini TZ ya ile gari ni RC, ina maana kwamba ni mkuu wa mkoa Amos Makalla ndo huyo ambaye anaingia hivi sasa, ingawa bado mapema kutoka hapa uwanja Benjamin William Mkapa, lakini tungoje na tusubiri kwamba Simba anaweza akafua dafu siku hii ya leo. Hayo macho na masikio, tuendelee kutazama gari la Vunja Bei likiwa hapa lipo uwanja Benjamin William Mkapa, na bado tiketi zikiwa zinaendelea kuuzwa kwa maana moja ama nyingine. Namuona shabiki wa Yanga yule pale naye pia akiwa anajongea jongea kuja hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, akiwa naye anashika kichwa, aelewi nini ambacho kitakachoenda kutokea hapo baadaye, anakiwa anajishauri yeye na pamoja na halmashauri ya kichwa chake, akiwa anajiuliza maswali mengi kwamba Simba leo anaweza kapata matokeo kwa namna moja ama nyingine, akiwa amekaa pale, akiwa mwenyewe ameweka pozi lake pale, akiwa aelewi sijui tiketi ameshakata ama bado. Huyu ni shabiki wa Yanga nguli ambaye anafahamika kwa jina la Shetani wa Yanga, yupo hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin William Mkapa, na watu wakiwa ndo kwanza wanazidi kutapakaa hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, ingawa mwitikio wa watu kufika hapa katika uwanja Benjamin William Mkapa bado sio mkubwa, huende kawa ni kwa majira bado haya mapema, au tu ukubwa wa hii mechi ni mechi ya kawaida, lakini hii mechi inaenda kumpa taswira, inaenda kumpa Simba mwanya ama mwanga wa kuweza kusonga mbele. Alama 3 pointi hii leo ni muhimu kwa alama 6 zinazokuja, kwamba Simba lazima mchezo huu aweze kushinda ili mwisho wa siku aweze kujipa uhakika ama kusubiri katika hatua nyingine ya makundi. Huyu ni shabiki wa Yanga, Shetani wa Yanga, naye pia akiwa anajongea hapa katika viunga hivi vya uwanja Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama gari la Vunja Bei likiwa hapa likiwa linakata tiketi kwa namna moja ama nyingine, watu wakiwa wamepanga mstari pale wakiwa wanasubiri utaratibu wa kupewa tiketi, watu wakiwa wanakata tiketi kwenda kumtazama mnyama, watu wanakata tiketi kwenda kumshuhudia Simba, watu wanakata tiketi kwenda kumshuhudia Chota Clatous Chama, Pape Ousmane Sakho pamoja na Kibu Denis pamoja na Mudhamir Yasin pamoja na Sadio Kanouté pamoja bila kumsahau Aishi Manula, Ea Manula, wanaenda kumtazama hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za usiku. Mchezo wa awali Simba aliweza kushinda mabao 1-0 kule nchini Uganda katika uwanja wa St Mary pale Kampala. Simba mchezo huu anaweza akashinda ama mchezo huu anaweza akapata matokeo, maana Vipers naye pia hakuja kinyonge. Kocha wao Roberto Simanchi amesema kwamba yeye amejipanga vizuri kwenda kukabiliana na wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba yeye mwenyewe pia hakuja kinyonge. Nikurudishe huku kwenye lango kuu la mashabiki ndo kama hao Wakiwa wanaingia, huyu namuona Pape Ousmane Sakho na jezi nambari 10 akiwa na yeye anajongea jongea hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, wakiwa wanapanga mstari, wengine wanajua utaratibu, wengine ndio kama hivyo, milango mageti bado hayajaweza kufunguliwa hapa, lakini watu ndio wakiwa wapo wengi kweli kweli hapa katika milango mageti, wakiwa wanasubiri utaratibu, wanasubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea, wanasubiri utaratibu utakao kuwa umepangwa. Nikukumbuke hapa ni geti namba D. Geti hili namba D, wakiwa mashabiki wa Simba wakiwa wameshaweza kufika hapa na wakiwa sasa wanajiandaa kwenda kutazama mchezo huo utakaopigwa hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za usiku, Simba dhidi ya Vipers. Simba anaweza akapata matokeo hii leo. Simba anaweza akatetea, ama Simba anaweza akapata pointi 3. Simba anaweza akawaridhisha mashabiki wake wa Simba, na Simba anaweza akapata alama 3 kwenda kuongeza na zile alama 3 alizopata kule Kampala, Uganda. Simba anaweza akafuzu katika hatua hii ya makundi msimu mwingine, msimu wa 4 mfululizo, baada ya msimu wa kwanza kufika robo finali, msimu wa pili kufika robo finali, msimu wa tatu kufika robo finali katika mchuano wa CAF Confederation. Simba anaweza akafuzu katika hatua hii. Tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachotenda kutokea hapo baadaye.